Haleluya. Na kanisa nasema ya kwamba karibu ndani ya Kristo, muko nyumbani. Haleluya. Ninaitwa Senior Pastor ama Reverend Abednego Malemo Chona. Kristo ndiye mwokozi wa maisha yangu. Na ninataka nililete hili neno. Umepata mafundisho ya msingi ya kwamba tulikuwa na mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sauli, na pia tulikuwa na mfalme ambaye anakuja alikuwa anaitwa David. Lakini unapofuatilia unaona ya kwamba Israeli ilikuwa imekaa miaka mingi bila mfalme, na Israeli wakasema ya kwamba hatutakaa tu bila nini? Mfalme.
Yes.
Hawakuuliza Mungu, waliulizana tu wakaangaliana. Kama unaweza kuangalia ukasema huyu anafaa, huyu hafai, hiyo. Wakajiangaliana tu na wakachagua mfalme Sauli. Praise the living God.
Amen.
Na walipochagua mfalme Sauli, na tulikuwa na vita ya Wafilisti na Waisraeli. Na vita iliendelea miaka nenda miaka. Na Wafilisti ilikuwa wakati Waisraeli wanaenda kupigana, Wafilisti wanashinda Waisraeli, wanawaua, wanatoroka. Na walikuwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Na huyo mfalme ndani ya Wafilisti kulikuwa na mfalme ambaye anaitwa Goliati. Hallelujah.
Amen.
Asante.
Praise the living God.
Amen.
Wafilisti walikuwa wanategemea nini? Goliati kama mfalme wao, na ametrain, anavaa mavazi ya ufalme ya kupigana, anajua sana.
Yes. Amina.
Praise the living God.
Amen.
Sauli alikuwa na umbo mtu mrefu. Mungu amemuumba mwili mzuri. Alikuwa anavaa mwili, akienda vita anavaa nguo za chuma. Lakini alikuwa anaachilia hata kwa macho kama anaachilia hapa kwa macho ile yangu. Kwa macho alikuwa hafuniki. Kwa sababu Sauli alitaka na anaangalia tu kuanzia hapa, lakini huku ukipika kila kitu amekifunika, amejihami. Haleluya.
Amen.
Waliponenda kupigana na Sauli, kwa sababu Sauli hakuchaguliwa na Mungu, Waisraeli Goliati aliwafukuza Waisraeli wakakimbia.
Yes. Hakika ni kweli.
Lakini Mungu akachoka, akasema Israeli ndiyo macho yangu, ndiyo tegemeo langu. Kwa nini wanapigwa kila wakati? Na wana mfalme ambaye akienda kwa vita hafaulu, anashinda. Praise the living God.
Amen.
Mungu akamwambia Samueli, ninataka nikutume kwa Yese uende unichagulie mfalme ambaye anaenda kupigana na kushinda Goliathi.
Amina. Amen.
Amen.
Come on.
Praise the living God.
Amen.
Samueli, he was a good prophet. Kwa manabii tano, the major prophet tano, alikuwa Samueli wa kwanza.
Amen.
God spoke to Samuel kwenda katika nyumba ya Yese. Na Yese alikuwa na vijana saba wenye nguvu, lakini kamoja kalikuwa kana sura nzuri, lakini kamedharauliwa, kanachunga kondoo. Haleluya.
Amen.
Samueli alipofika katika nyumba ya Yese, Biblia inasema ya kwamba Samueli 17 wa kwanza, Biblia inasema kuendelea, inasema wakati Samueli alienda na mafuta kwa ajili ya kuchagua mfalme katika kijana mmoja ambaye anaenda kupigana na ashinde Goliathi.
Amina.
Wacha Yese mwenyewe akaangalia kwamba nina vijana wangu wenye nguvu, wamesoma, wana akili, wanaweza kupigana.
Yes.
Na kumbe mwito wa Mungu ni tofauti na mwito wa dunia.
Amen. Asante Yesu.
The calling of God sio kama the calling of this world.
Yes.
It's a big challenge. Praise the living God.
Amen.
Katika dunia hii wanaweza kuona ya kwamba wewe watosha, na kwa mbele ya Mungu naye anaona ya kwamba hautoshi.
Yes.
Ndiposa saa ingine mkiona maaskari, askari wengine hata ukimwangalia unasema na nani alileta huyu? Yaani akitembea tu kama askari,
Askari.
Akiongea tu kwenda hata kushika watu anaambia wengine enda pasi, shika kamata pasi. Sasa huyu askari gani? Haleluya.
Amen.
Lakini tu kwa neema Mungu alitaka tu ampatie kazi ya askari, apate kwa pesa kwa serikali.
Amen.
Unaona neema ni tofauti sana. But the calling, let me challenge you. Mwito wa Mungu ambaye akikuita atakupigania, atasimama na wewe. Jambo la kwanza, unapoona Daudi sasa alichaguliwa katika nyumba ya Yese, alienda kupigana na Goliathi. Na alipofika wakampatia mavazi mazito ya Samueli Ili afae apigane na mfalme Goliath. Alipojaribu, kwa sababu mazoezi yake Daudi hakuwa anavaa mavazi mazito, alikuwa na ujuzi kutoka kwa Bwana, training from above. Training from above yenye ilikuwa ndani ya Daudi and a calling from above ambayo ilikuwa ndani ya nani? Ya David. David alipoingia kwa vita akajaribu kupewa mavazi mazito ili apigane, lakini akaona ya kwamba kukimbia na kufanya hivyo hawezi. Akasema nitaenda jinsi Mungu amenitrain.
Yes.
Hallelujah. Akawacha mavazi ya Sauli. Kumbe Mungu hakutaka avae mavazi ya mtu mwenye Mungu amemkataa, hajamchagua.
Amina.
Tuna vitu ambao unaweza kuingia ndani uvitumikie ambayo Mungu hajakuchagulia kuvikuwa na.
Amen.
Tuna wale watu ambao unaweza kwenda unajiforce ukae ndani na Mungu hajakwambia kaa nao.
Amina.
Mungu akamwambia Daudi, usichukue mavazi ya Sauli, wewe nenda jinsi nilivyokuambia.
Usiende na ukora nyingi.
Hallelujah. Tuna mawimbi inaweza kuwa inatembea kwa watu, wanasema hivi, ukaona dalili hata ukasema hapa ni sawa, na kumbe sio sawa. Wacha Mungu ahusike ndani ya maisha yako, akuinue kuanzia chini na atakuweka juu.
Amen.
Mungu anakutoa chini ambao wamekudharau. Siku moja nikaenda, my cousin akaniita niende Tongaren kumfanyia kampeni. Nilipofika kwa boma tayari walikuwa wameanza, na nikapika truvini nikaona ya kwamba my cousin amevaa kiatu sio chake, ataanguka vibaya sana. Nikajaribu kumwambia tu, ulianza hivi, umeanza vibaya. Akasema wewe hujajua Tongaren. I know Tongaren. Kamwambia even though I don't know Tongaren, but about the leadership I know. Hautafaulu hisa mkitu. Hisa hautamtoboa. Hautakuja mhisa mkitu ikue. Akakataa. Kama okay, sawa, acha tuendelee. Tukazunguka. Akatupatia lori tukazunguka. Karibu kwa mhisa kitu tulipigwa na mawe. Tulifukuzwa kama Hallelujah.
Amen.
Tukaingia Nigeria. Tukasonga mbele. Tukifika kwa soko, my cousin speech yake tu yenyewe anaongelea chini kama mtoto. Kamwambia ongeza sauti ndugu. Kwa public tena unaongea kama mtoto. Aya, la pili, my cousin hana pesa. Ameuza uza tu mahindi kidogo kidogo. Na mahali ambapo tunatoka mnasikia Murunga. Na mahali hapo Mungu Murunga ametoka. Ameachilia pesa kwa watu mpaka wamama anasema tuko. Sasa sisi tukafika hapo kama watoto. Wajiba nikasema my cousin, nikwambia wewe ungekuwa tu kansela wa Tongaren. Wachana mambo ya MP, wewe hautoshi. Sema wewe unitakika. Hapana. Tumezunguka lakini safari tu ya kwanza nimeona ya kwamba hautatoboa. Na bibi yake akamwambia hautatoboa. Ya, na timu yake inataka kukula, akasema wewe songa. Wewe songa. Walikula tu. Na yeye ndiye alikuwa anamkia. Jaribu. Jaribu. Lakini unajua wewe unajipima. Usikimbilie tu kuwa sisi kama leadership, usikimbilie kutamani kuwa askofu ndio utajua maana ya askofu.
Amen. Yes.
Jua maana ya askofu, umetembea na askofu, umesoma askofu. Hao mheshimiwa wakikuja hapa, awe hakuamka tu na kuwa amekutaka, alitembeako na mheshimiwa akasoma dalili.
Yes.
You need to learn fast.
Yes.
Si ati pengine maombi tu ati itageuza. No. Mimi huwa naombea watoto kwa shule. Kamwambia, ambia watoto kama hautatia bidii, hautasoma kwa bidii, hautakuwa uwe mwerevu kwa kila. Siwezi kuambia kwa kusema ya kwamba naenda kuitwa ukuta alafu itwe na Elias. Elias bwana, hiyo vizuri ni ya watu wenye akili.
Yes.
Mimi nilikuwa nikichezea primary ya kwamba nita perform, lakini the time niliingia tu form 1 na kwa primary ilikuwa walimu wangu hakuna mzungu, lakini the time nilijoin mwenye alikuja kwa darasa ya kwanza ni mzungu. Akasema, "Ha? Mimi leo ni leo. Kasema leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyo ni kutoka England. Wa pili kwa hesabu naye, huyo wa Kiingereza. Wa pili kuingia ni Mjapanese. Chandi for ajui Kiingereza vizuri, anaongea Kijapanese sasa. Then Kimungu. Kasema leo Kwenda break ya kwanza, ngali nakumbuka. Nilisimama tu nje nikaanza kuwaza. Hapa sasa nimejoin high school. Na hii ndio wanafundisha. Na baba yangu ni mkali, atanipika, amelipa vikali yake. Utafanyaje sasa? Bwana. Bwana asifiwe. So, wacha nilivumilia, baada ya wiki moja nikaanza kusikia Mwingereza akiongea.
Yes.
Baada ya wiki 2 Mjapanisi akiongea nikaanza kusikia. Na nikaanza kutetemeka kuwafuatilia kwa sababu nataka nielewe. Nisipoelewa nitafukuzwa na baba yangu atanipika. Haleluya.
Amen.
Na neema ya Mungu ikanisaidia nikaanza kuelewa Mwingereza na tena wakawa marafiki.
Yes.
Huyo Mjapanisi alikuwa akienda tu Kisumu kununua mkate mzuri, ananiita kwa nyumba yake. Nikawa nikifanya sports, nikikimbia 24 times na 12 times tegemeo in a high school. Nakula chai na mkate mfupi kwa Mjapanisi.
Amen.
Nilikuwa natetemeka. Haleluya.
Amen.
Wacha nikulete kwa hili neno ujue. Wakati Mungu alimwandaa Daudi kwenda kupigana, kijana Daudi hakuwa mzee, alikuwa kijana mwenye umbo mzuri na amekuwa mchungaji, na kule katika uchungaji alikuwa anapenda kuchunga. Haleluya. Alikuwa anapenda kuchunga na kutunza, na siku moja adui akaingia kwa wanyama ale, alipigana na tupu, akaua simba. Alipoua simba akawa na ujasiri. Kuanzia pale Daudi kalikuwa kadogo, lakini kijana kenye ujasiri.
Amen.
By the grace of God. Na Daudi ndani yake akagundua ya kwamba sio baba alinipatia training, si kwenda training ya kupigana kuua simba, lakini training hekima kutoka kwa Bwana Mungu amenipa.
Amen.
Na nikafaulu. Walipomwambia sasa nenda kupigana na Goliati, akasema Mungu mwenye alinisaidia nikaua simba atanisaidia nimuue Goliati.
Amen.
Haleluya.
Yes.
Mungu mwenye alikuita akasema, tuna Biblia inasema Wakorintho wa kwanza 12:14 inasema tuna karama za rohoni, vipawa vya rohoni. Wakati Mungu alikupa kile kipawa, usije ukaiwacha ukaingia kwa kipawa kingine.
Amen.
Unapochochea kile kipawa, na Mungu atashuka, angalia kipawa chako umeichochea, umeilinda, umeitunza.
Amen.
Na Mungu atashuka akufungulie milango.
Amen.
Sawa.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba tofauti za karama ni roho yeye yule, na tena tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Kisha tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule. Haleluya.
Amen.
Tuna karama za rohoni, tuna utendaji wa kazi, lakini wahubiri na wenye siasa Mungu amewakamia, amesema Abednego, wewe ni mhubiri. Akasema mheshimiwa, wewe utafanya kazi ya kuwa mheshimiwa, ya kupata kitu kidogo na kutengeneza barabara na kuletea wamama wajane kitu kuwasaidia ili wapate kula walale salama.
Amen. Amen.
Kusaidia kwa huyu mtoto kumlipia karo kidogo asome aende kesho atakukumbuka na Mungu naye anashuka. Biblia inasema tuna tofauti za karama ni roho mmoja. Tuna wale Mungu amewainua kuwa wachungaji, wafanye kazi ya uchungaji, Mungu ndiye anawachagua.
Amen.
Tuna wale Mungu amewachagua kuwa MP, mheshimiwa fulani, ni Mungu katika Warumi nasema yeye ndiye anawachagua.
Amen. Yes.
Na masharti iko. Akikuchagua mtegemee yeye, sema Mungu ni asante. Osije Daudi Solomoni akasema Mungu unisaidie vitu vingapi? Viwili. Usinipe utajiri sana nikatajirika nikakusahau. Tena usinifanye niwe masikini nikaiba wakaniua.
Amen.
Haleluya. Ama Mungu asikuache uwe masikini uibe. Ukiiba utawawa mapema.
Yes.
Na omba Mungu asikuinue sana akutajirishe uwe na pesa hapa na nini. Utasahau Mungu, utakula useme kumbe hata sioni shida duniani. Haleluya.
Amen.
Ndiposa huwa saa ingine naombea hawa MP, minister wanapoenda katika bunge, tuna shetani huko. Unajua wengine hawajakujua. Tuna miungu huko inawafanya, inawaleta pamoja, inawafunga. Unaona? Yenye walikuwa na kampeni wanasema wakienda kwa bunge atarudi tena mwisho wa mwaka mmoja ndio utamuona anasalimia habari yenu, habari yenu. Shetani alimfunga kwa bunge. Akasahau nyumbani. At the last moment utamuona mimi nimekuja kuomba kura kwenu. Sasa msinisahau. Chunga, ukienda kwa bunge tuna shetani asikuone. Rudi nyumbani, tembelea watu wako. Rudi nyumbani, wasalimie, Tuna wajane, tuna watoto huku, tuna watoto wengine total poverty. Hawana chochote, lakini kwa darasa ni ana akili sana. Anafanya vizuri. Wako hawa wale watoto. Na Mungu amewapa kazi ya askofu kama sisi wachungaji, mheshimiwa MP, kuwasimama pamoja na hao watoto ili kuwasaidia waendelee. Praise God.
Amen.
Na vile vipawa Biblia inasema ya kwamba wengine wana vipawa vya uponyaji. Akikuwekea mikono unapona. Praise the living God.
Amen.
Mungu amenipa hiyo kipawa. Nimeombea wengi wakipona. Nimeombea wengi mapepo ikitoka. Praise the living God.
Amen.
Wengine wamenaswa na mapepo, wengine laana. Ndiposa huwa na lecture about deliverance and cleansing. Huwa na training nafundisha hiyo deliverance and cleansing. Yaani tunasaliwa katika utu wa kale unaweza kutufuata. Hujarogwa, lakini utu ambao mahali ulisaliwa. Wengi hawako mfalme, hakuna ufalme kwa ukoo yenu.
Yes.
Hakuna. Unajipata wewe ni pastor, wewe ni mfalme. Anza kukemea utu wa asili ya watu waliokufa zamani, walikuwa sio wafalme, watakufuatilia kukurudisha nyuma. Mimi niombea kijana mmoja akaenda ng'ambo, akarudi na mama yake akasema hapana, akaanza kurokume mama yake ni mchawi, akamshika mateka akasema huyu mtoto akienda ng'ambo kwa wazungu atakuja na tabia. Juzi nikaona anakuja tena ameoa mzungu, akamwambia si mpaka uwe watoto wetu, wacha na mzungu. Unaona? Mama anaanza kuroga mtoto wake asiende ng'ambo, asioe mzungu, awe Afrika, wakae hapo kwa boma. Utu wa asili uwe inatufuata, ambaye hatutaachilia sisi tuende. Ndio naona pastor leo anahubiri vizuri, kesho anarudi nyuma. Kwa nini? Utu wa asili inamfuruta, haitaki asonge mbele. Utu wa asili katika miji, area ambayo unatoka, tuna asili ambayo katika area hiyo tuna wale ambao hawataki tuwe na mheshimiwa, hawataki tuwe na bishop, hawataki tuwe na pastor, mwombezi. Wanafanya mapepo inazunguka katika hiyo area hiyo, ikiingia kwa pastor inaanza kumletea vikwazo na vitisho. Ikiingia kwa mheshimiwa inaanza kuleta watu wengine wanakuja hapa kumpiga vita bure. Misisumuko hiko. Wanakupiga vita bure, wanakuwekelea mambo ya bure, hii hawataki uendelee. Na hiyo ndio huwa I teach ambao ukombozi. Naombea watu utu wa asili utoke. Watu wafunguliwe waende. Akianzia chini mpaka Mungu ampandishe ngazi. Kesho mheshimiwa, kesho MP, kesho ni waziri.
Yes.
Ambassador, vitu kama hiyo. Sio vya kukwamilia tu hapa. No. Ukipita round ya kwanza, utapita round ya pili.
Yes, kwa jina la Yesu.
Unaona?
Amina.
Mapepo yenye imeinuka katika dunia hii, katika Kenya inasema first one term. Hakuna, mapenzi ya Mungu iendelee, sio one term. Haleluya. Mapenzi ya Mungu, hii ni misimuko ya mapepo imeinuka ya one term.
Yes.
Lakini Mungu akisema utaendelea, utoke, usonge mpaka utasonga.
Yes.
Na tukikompea kuamini Mungu, Mungu anaenda kufungua njia. Ukiwa mwaminifu na kuchochea kazi uliyofanya, Bwana atakusikia.
Amen.
Bwana atakuinua.
Amen.
Nimeona Mungu akiinua wachungaji. Eh? Nimeona Mungu akitoa wachungaji chini, akiwaweka juu. Eh? Wachungaji wenye walikuwa hata hajua kama ataendesha kazi. Mungu anainua, anaendesha.
Amen.
Wachungaji wenye walikuwa hawaingii kwa hoteli mzuri kama tu hivi. Naona wanaingia hapo, Wanakaa welcome, wanawapatia menu, wanaweka kiti.
Wanaingia.
Alafu wanangojea menu. Haleluya.
Amen.
Wenye walikuwa hawajui. Haleluya.
Amen.
Wenye walikuwa hawajui, wakiingia Nairobi wanaingia kwa mlango, na lift inawabeba. Ghorofa 8.
Kazi ya Mungu.
Ghorofa 8, milango inafungulia. Yes, welcome. Aish. Hiyo nimeingia. Mimi nasema hii Mungu amenipitisha nimeingia.
Amen.
Na ndiposa nasema yale Mungu ameniinua nitaendelea. Praise the Lord.
Amen.
Siku moja nikaombea hapa Wekela. Kakuja pastor, nataka niombee. Nataka kuwa MCA wa Musikoma. Nikamwombea, nikamtabiria kwamba Mungu anaenda kubadilisha kazi, lakini omba na hekima na maarifa. Alipita akawa kansela, lakini kwa sababu ya hekima na maarifa, wenye walikuwa huko wanajua mbinu zote, wanampatia na saini kila kitu, kwa kila kitu akimaliza wanapata hiyo pesa, wamekimbia na wanajificha, na makosa inamrudia kwamba amekula pesa. Tunaona vitu kama hivyo. Ndiposa Solomon akasema, Mungu unipe hekima na maarifa, nijue mbele ya kusimama kwa watu wengi na njia ya kutoka.
Maarifa.
Praise God.
Amen.
Ukiwa kiongozi, jua njia ya kutoka na njia ya kurudi.
Jua njia ya kwenda kwa hawa watu usurvey. Mimi nimeona mara nyingi president akienda mahali wanatuma wapelelezi kwake, wapelelezi wakae nini, eh? Mimi siku moja nikapangia Raila kiti kukuja Bungoma, nikampangia kidogo, naona wapelelezi wanakuja, wanainua hiki kiti na mashine wanakagua, wanapiga tik, tik. Kama tuna hitilafu kwa hii kiti. Hey, bwana, mimi nimepanga tu kiti vizuri, lakini unakuja kukagua hiyo kiti. Ndio Raila akakuja, tuna mashine inamwambia sasa uko tayari kaa. Wamefaa kama wamefaa. Mashine yenyewe inamwambia. Si wewe si nakwambianga mtu anakupigia. Unasikia kweli? Naona tu. Na hii Raila alikuwa na hiyo. Namwambia sasa wakati wako wa kukaa. Hekima ya kutoka, hekima ya kuingia. Praise God. Ukiwa kiongozi, mara nyingi usiwe tu peke yako, usifanye kazi peke yako. Fanya na watu wa karibu, na hawa watu watakuletea habari. Usiwapuuze. Wale ambao unatembea nao, unakaa nao, wawe waangalifu nao wakichunguza, watakuletea habari. Na ukiwa peke yako, mambo mengine hautajua. Iko kwa mfano kama sisi tumeoa bibi, si ndio? Ukifika nyumbani, mambo mengine ambayo inatembea kwa area, kama unachakaa ukule sana, bibi atakwambia tumesikia kwa area yetu jambo iko hii. Sasa iko hii. Wanakuanga wa maana sana. Na hawa watu tunawaombea wasichanganyikiwe. Wawe waaminifu na Mungu naye ashuke afanye kazi na yeye. Praise the living God. Nataka kumalizia kwa sababu ninajua leo ni mheshimiwa anaweza kuwa hapa na tena anataka aende mahali fulani, na mimi tayari nimekuwa kwa training, nimesomea kitu inaitwa homiletics. Time management. Usifanye kitu bila saa. Any leader anafanya kazi kama hana angalii masaa. Huwezi kuhubiri ati leo roho ameshuka. Roho ana hekima na maarifa. Watu wamechoka, wamehubiri, wamechoka, wanatoka nje wanarudi. Ah, usitoke. Roho wa no. Wewe omba hekima na maarifa bwana. Praise the living God. Daudi alisimama na akamuita Bwana, ninaenda kupigana vita, sio mimi, bali Mungu wangu ananipigania. Na akachukua mawe akaweka kwa kamba, akazungusha mara ya kwanza. Alipozungusha akaachilia, na Goliati alicheka yeye akasema, Israeli hamna mfalme wa kunifaa kupigana nami, ndio mnaniletea mbwa. Haleluya. Siasa ikitokea, mtu atasimama akwambie jambo lingine likugonge, lakini usiangalie kwa lile jambo.
Yes.
Angalia Mungu anasema nini.
Amen.
Praise God.
Amen.
Nimekuwa hapa na Londo wakati Kakai na Majimbo wanapiga kura. Mimi ndio niliwaunganisha wakiwa wanapitana. Walikuja kwa kijana alikuwa amemaliza university Kibabii, kuja kwa hiyo boma wakakutana. Na walikuwa hawasalimiani. Kwa Majimbo amepita, Kakai ameanguka. Haleluya.
Amen.
Niliwaunganisha, nikawasaidia, nikawaombea. Lakini kwa hiyo kura zenye zilikuwa zinaendelea, ujanja wenye ulikuwa unafanyika, walikuwa wanaenda na kura kwa malikopo. Na hawa maaskari wanafika, hawa maaskari wanasema ati wanalinda kura. Hiyo inakuwa huko. Hiyo nimehakikisha tu kweli, nikwambia ukweli. Hiyo taa zilianza wakasema stima na stima ilipotea. Nikahakikisha taa. Hizo taa zikaanza kumulikia chini kabisa. Na wamama wazuri wamekuja wakaingia polepole na malikopo wakakaa karibu na zile kura. Nitoanga tu kura kwa malikopo, ingiza hapo. Hey. Maneno. Sema wameiba kura. Huwa mimi nimehakikisha, tunasema ukweli, nimeshaona. Wameiba kura. Na hiyo maneno yenye itakusaidia tu wasikuibie ni Mungu.
Ataweka roho.
Mungu akisimama mbele, hata wajaribu siwe ya juzi hii yenye walipiga chwele hii walijua, alafu wakasema kura yenye tunapika wameweka tiki nyuma yake. Tiki, ukikuja kupiga kura tiki. Na sasa si hati si itakuwa na tiki. Na zilipatikana zenye zitapigwa tiki. Haleluya. Hata walihesabu sasa walipiga tiki peke yake. Haleluya.
Amen.
So Biblia inasema ya kwamba Bwana Roho yule ambaye anatusaidia sio sisi wala nguvu yetu. Tumuishie Bwana na tumtegemee Bwana. Na wengine wana vipawa vya unabii. Nabii akisimama atabiri, atatabiri sauti kutoka kwa Bwana. Atatabiri na kuambia yale ambayo nakwambia haya inatoka kwa Bwana, sio yangu. Na pia yote ambayo nasema ni yangu, hiyo haitoki kwa Bwana, saa ingine haitafanya kazi. Lakini Bwana akisema kutoka juu, itashuka na kufanya kazi.
Amen. Amen.
One, Lazima ukubali makosa kama unataka Mungu akuinue sasa.
Yes.
Mahali ambapo uliteleza, mwambie hapa, Mungu niliteleza, lakini wakati huu ninatubu na unisaidie. Bwana akiona sauti moyo kama huo, atakuja kusaidia. Two, omba hekima na maarifa. Praise the living God.
Amen.
Hekima na maarifa ya kuongea. Tuna wakati fulani ninashukuru wahanga wanafanya. Mtu anaweza anaamuka na chamba anakulipua na wewe Mungu anakupa maarifa ya kusema ya kwamba hiyo ameongea ni lake la mtosha, watu wanacheka.
Yes.
Yes, ni lake. Sasa ameongea la mtosha. Praise God.
Amen.
Nataka kumaliza sasa sababu kulingana na wakati ninamaliza nikisema ya kwamba tunataka tuwe na maombi kwa mheshimiwa wetu, alafu baadaye tutaombea tena kanisa kama tuna wale ambao wanataka maombi pia tutawaombea. Alafu hiyo usiseme ya kwamba nilienda hapo bila nini, bila maombi. Praise the living God.
Amen.
Na Yesu akasema, tulikuwa na mtu mmoja kipofu. Yesu alipita njia, lakini aliposikia ya kwamba ni Yesu, alipaza nini? Sauti. Akasema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, unisaidie. Lakini wenye walikuwa na Yesu akasema, nyamazeni, huyo ni mfalme. Nyamaza. Wakamkataza. Alizidi kufanya nini? Kupaza sauti. Na alipaza sauti, Yesu akasikia, akasimama, akasema, muiteni aje. Yule kipofu alipokuja tena, wenye walisema nyamaza ndio walimsaidia kwenda kwa Yesu. Yesu akamwangalia, na Yesu alikuwa mwalimu, alikuwa nabii. Akamuuliza, wataka nikutendee nini? Kipofu akasema, ni mwalimu, nataka uniombee nipate kuona. Sasa bila kabla kuomba, huwezi kuombea mtu kama mwenyewe hajasema kitu, kama mwenyewe hajashuhudia. Unajua unaomba nini? Unaomba kitu gani? Mimi sijakwambia. Sijakwambia unaniombea. So before praying, nataka pastor akuje tufanye introduction.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kwa injili ambayo imefika na watu ambayo mmekuwa hapa, kuna baraka ambazo mtatoka nazo hapa kupitia injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo niko nakaribisha tu hapa watu wawili, watu watatu. Kuna chairman, kuna mzee Gilbert, kuna mama Rachel. Mkuje muongee neno, mwishowe tukaribishe mheshimiwa aongee neno.